Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi ya TASAF inatekelezwa katika awamu mbili na fedha inakuja kwa awamu mbili.
Wakati mnachukua mzigo wake, pesa mlipanga kumlipa lini?
Mheshimiwa Mkuu, nikiri kusema kwamba kwa kipindi hicho sikuwepo. Kwa hiyo aliyekuwa anaratibu shughuli hizo alikuwa ni mtu mwingine ambaye ndo sasa yuko kwenye anachunguzwa na vyombo vya usalama.
Yuko wapi?
Kwa hiyo hiyo issue kwa mimi nashindwa kuijibu vizuri kwa sababu fedha za nilipokabidhiwa miradi kwa kipindi kile, nimekabidhiwa kwamba fedha za miradi kwa phase ile ya kwanza zote zimekwisha. Hii anayosemea
Maana yake pesa za mradi kwa awamu ya kwanza zimeisha.
ndio.
Tafasiri yake ni kwamba na supplier wamelipwa.
Nilipopokea nilikuwa najua vile, lakini baada ya muda nimeanza kupokea madeni ya watu kama hawa kusema kwamba wanadai.
Yaani kwenye vitabu ukipitia kwamba mradi huu wa shule zahanati gharama yake awamu ya kwanza ni milioni kadhaa na wakandarasi wameshalipwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Au kulikuta kuna deni?
Nilikuta hakuna deni, lakini baada ya muda wameanza kujitokeza watu wanaodai.
Nasema hivi, kabla ya kujitokeza,
Ndio. Eh.
naomba unielewe, kabla ya kujitokeza maana yake kulikuwa na taarifa ya kwamba hakuna anayedai kwenye makablasha yako.
Ndio. Ndio.
Waliolipwa ni wakina nani sasa?
Mheshimiwa, hii changamoto kwa kweli iko kwenye vyombo vya usalama na mimi napata shida kuielezea.
Anayekudai huyu hapo. Yaani wewe anakudai unapata shida kumuelezea?
Nashindwa kuelezea deni lake kwa sababu silifahamu mheshimiwa.
Ulijui.
Alikuwepo kwenye uratibu mtu mwingine, lakini anayosema imeingia,
Kwa hiyo wewe ulikabidhiwa ofisi bila historia.
nilikabidhiwa ofisi na historia.
Haya, na wewe una jambo? Haya, njoo tuungane huku. Ndio diwani eh? Haya, sogea huku diwani.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, Mheshimiwa DC, waheshimiwa viongozi meza kuu, ni ukweli kwamba mradi hiyo iliyokuwa inafanyika Swai alisupply material kata ya Elerai, na mimi nimekuwa hata kwenye baraza nikilalamika kwa muda mrefu, hatimaye baadaye ikafuatiliwa na kugunduliwa kweli kuna ufujaji mkubwa wa fedha pale. TASAF mradi wa kwanza ilikuwa itume milioni 103, lakini walituma milioni 101 nafikiri. Na katika mradi ule wananchi walipaswa wachangie milioni 12 na laki 5, halmashauri ichangie shilingi milioni 4. Jumla ya mradi ya awamu ya kwanza ni milioni 121 na point, ambayo mradi fedha hizo zilitakiwa zijenge jengo mpaka hatua ya rangi, lakini matokeo yake jengo lile limejengwa limepauliwa tu la kupigwa drafti, lakini fedha hakulipwa Bwana Swai. Nimelalamika kwenye baraza sana, hatimaye baadaye akaombwa, hata mimi nikaombwa, nenda mkakae na huyu Amani ambaye ndiye alikuwa mratibu wa nani. Tukaenda tukakaa na Swai, akaja Swai akawasilisha madai yake ya milioni 38 ikiwa ina include ufundi. Baadaye tukafanya mchakato, tukathibitisha vielelezo ambayo vinaonesha anapaswa kulipwa milioni 29 na point, na yule mlai akaandika na akasaini, tukishirikiana na CMC, na hii baadaye akasema fedha zipo, lete basi fedha ukamlipe nani. Hiyo ikawa kizungumkuti, lakini Bwana Swai anadai hela yake.